إنما الأعمال بالنيات.
Ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ta'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote tuwajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunatanguliza shukurani kwa mashehe zetu, kadhalika na kwenu nyinyi Waislamu ambaye mmejitolea muda wenu huyu ili tubaki katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, tukikumbushana katika yale atakayotuwezesha Allah jalla fi'ala. Nyumbani huko Bujumbura na darasa la tafsiri ya Qur'an. Kwa hivyo nimependa tukumbushane insha Allah kupitia darasa hilo la tafsiri ya Qur'an. Sio vibaya hata mtu kama angekuwa karibu akachukua msahafu, twende kidogo kidogo kitizama Suratu Taha kuanzia aya ya 18 na aya ya 19, kadhalika aya ya 20, na Allah akituwezesha tuchukue 21. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, anasema ndani ya kitabu chetu kitukufu maneno madogo tu, akitupeleka kwenye historia ya nabii wake Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni suala ambalo Allah kamuuliza mtume wake Mtume Musa. Zama hizo ndugu zangu, akitoka katika mji wa Madian anarejea Misri baada ya kuchukua muda wa kutosha, yuko katika mji wa Madian nyumbani kwa mzee Shuaib. Baadhi wanasema ni nabii, wengine wanasema ni mja mwema, na Allah bila shaka ndiye mjuzi. Kwa hivyo njiani Mtume Musa anarudi Misri akiwa pamoja na mkewe, akiwa na kondoo, zizi la kondoo kazawadiwa na mzee Shuaib. Hali ya hewa ikawa imebadilika, mvua ikawa nyingi, baridi, kungugu. Kwa hivyo katika hali nzito kama vile hiyo, ndipo Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alivyoinua macho kwa mbali, akaona nuru, lakini yeye akadhania kwamba ni moto. Kwa hivyo ikampa moyo, acha nisogelee moto ule, labda naweza nikapata kijinga pale cha moto, nitasaidiza kuondoa baridi mimi pamoja na mke wangu, na kujaribu kukusanya kusanya kuondoa ambao wamesambaa. Hapo Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam akasogea taratibu, anakusudia ule kile alichokiona kuwa ni moto, lakini alipofika kwa karibu anaona ni mwangaza mkali unatoa kwenye majani, majani hayaungui. Kidogo hali ya hofu ikaanza kumwingia, akawa anasogea lakini kwa umakini mkubwa sana, taratibu. Hapo ndugu zangu, akaisikia sauti, Ndio kwenye aya nawaza ya 18 kauli ya Allah tabaraka wa taala ikamwambia, nachukua kwenye mimi ninakusudia, wama tilka biyaminika ya Musa. Suala hilo linatoka kwa mfalme wa wafalme, anamuuliza nabii wake Musa, kwani Musa, mkononi mwako una nini? Wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, mkononi una nini? Sisi tunajiuliza ulizo jamani, Allah tabaraka wa taala ni allamul ghuyub, ilmu yake Allah haina mipaka. Kumuuliza Mtume Musa una nini mkononi, kwani Allah alikuwa hajui kile ambacho Mtume Musa yuko nacho mkononi jamani? Naam, alikuwa anajua, lakini Allah tabaraka wa taala anamuuliza nabii wake Musa atazame kwa mara ya tena, kwa mara ya tena, kwa mara ya tena, ahakikishe kile ambacho yuko nacho mkononi, maana kitu hicho kitakuwa na historia ndefu, isije ikafikia wakati akaanza kushakia, au sio ile fimbo ambayo mimi nimezoea. Kwa hivyo Allah anamuuliza wama tilka biyaminika ya Musa. Mtume Musa, ndugu zangu Waislamu, akajibu. Naomba tukueni makini wenye wako na misafu mtizame, afu mtaniweka sawa. Mtume Musa akasema qala hiya asai. Jibu la kwanza hilo, atawakkalu alaiha. Mnatizama lakini misafu eh? Atawakkalu alaiha, eti sio atawakkal. Asante. Atawakkau alaiha, jibu la pili. Wa ahushu biha ala ghanami, jibu la tatu. Walia fiha maaribu ukhra, jibu la nne. Alivyoulizwa Mtume Musa na Allah, kwani aliulizwa maulizo mangapi? Naam, ulizo ni moja tu. Wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, mkononi mwako una nini? Kwa hivyo ilikuwa anatakiwa majibu mangapi? Jibu ni moja tu, qala hiya aswai. Wala hata asingesema aswai, angesema ni aswa, hii ni fimbo. Lakini Mtume Musa akatoa jawabu la kwanza, hii ni fimbo yangu, sio fimbo tu, ni fimbo yangu. Kisha hakusema atawakkalu alaiha, sio kwamba ndio fimbo ninayoitegemea, ni yenye naegemea nikichoka. Wa ahushu biha ala ghanami, na ikifikia wakati majani yako mbali na kondoo zinahitaji hayo majani, basi naitumia kuangusha yale majani ili kondoo zitumie. Kisha akachukua jibu la ujumla, walia fiha maaribu ukhra. Tena fimbo hii inazo faida nyingi sana. Tunamuuliza Mtume Musa, umeulizwa ulizo moja, ya nini majibu yote hayo? Unatafuta nini? Lakini ndugu zangu, wallahi utashangaa, manabii wa Allah kadhalika na waja wema, kawaida zao walikuwa wanasema mkifaransa wana create, yani anatafuta fursa, wanaziunda fursa za kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanatafuta fasi ya kuongea na Mola wao. Ndiye maana Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam anaulizwa ulizo limoja, lakini anatoa mwelezo mrefu ili mazungumzo baina yake na Allah yawe marefu. Kisomo gani anatupa nabii wa Allah? Subhanallah. Leo maisha tunayoishi ndugu zangu, sisi leo hatuzoei kuongea na Allah, hatuchukui muda mrefu. Tazama mfano, mtu amechelewa swala nyumbani, yuko anasalia nyumbani kwake, Kisha mgeni akaingia, namuuliza kijana, babako yuko? Anambia ndiyo, yuko anasali. Basi mgeni akitaka kurudi nyuma, mtoto anamwambia usendi, baba hakawiagi. Kijana anatoa siri kwamba baba afanyaje? Akawa subiri tu kidogo. Yaani ni tunasema huwa Kiswahili cha nyumbani huko Buyenzi ni mzee wa kulipua, yani mlipuaji mzuri. Yaani akiingia kwenye kusali tu wana zile sura zao tunaziita huko nyumbani kwamba ni chafuka ni kufue, kauka ni kuvae, chanika ni kushone. Yaani zingelikuwa hizo sura ni mfano wa nguo, basi zingekuwa zimesha rangi imekwisha. Lakini ndugu zangu, hayakuwa maisha ya waja wema hayo. Na ndiye maana utakubaliana nami katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, nazungumza kwa nyumbani maana mazingira huku siyajui kabisa. Mwezi wa Ramadhani kuna misikiti huko nyumbani inaitwa Saint Speed. Yaani imamu rakaa mbili anazisali kwa suratu Ikhlas, wala dhalin amin, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Allahu akbar. Rakaa pili lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Waislamu wakifika nje wanasema kijana amesoma, anachunga haki za wazee, ana elimu. Kul huwa Allahu inagawiwa mara mbili. Na misikiti kama hiyo ndio unakutana watu wengi wamejaa. Na kuna mingine misikiti mtu anakupigia simu, wameenda umesahau, njoo njoo huku. Huko mzee ni balaa. Maana utasimama mpaka. Hatukuzoea kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaambiwa almusalli yunaji rabbahu, mwenye kusali anakuwa anaongona, anaongea na Mola wake. Allah, una haraka gani we Muislamu? Nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mmoja katika masahaba anataka akasema, lazima nifahamu nielewe kisimamo cha mtume usiku kikoje. Akamdiriki mtume usiku yuko anasali msikitini, ndio mtume anaanza. Mtume akafungua rakaa hiyo moja Surat al-Baqara. Sahaba ikamjia akilini, anaeleza mwenyewe hadithi ya kwamba nikaelewa ya kwamba mtume atarukuu kwenye aya ya 100. Na sio kwenye wanakwenda wenzetu. Surat al-Baqara ina aya ndefu ndefu, na kisomo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana haraka. Akiipitia aya ya adhabu anaomba kinga kwa Allah, akiipitia aya ya pepo anamuomba Allah, anakwenda taratibu. Sahaba anasema tukenda tukenda na kisomo mpaka aya ya 100, nikasikia mtume amepita, anaendelea. Nikasema basi atarukuu kwenye aya ya 200. Rasul amefika kwenye aya ya 200, anaendelea mpaka sahaba akasema sasa hii imekuwa nzito. Akasema basi mtume atarukuu na surati al-Baqara. Alivyomaliza surati al-Baqara akafungua Ali Imrani na aya 200. Baqara 266, Ali Imrani aya 200. Sahaba akasema basi acha nijikaze, atarukuu na aya ya 100. Alivyozoa kwenye aya ya 100 Rasul akaendelea. Sahaba anasema ikanijia dhana mbaya moyoni, mimi naondoka bana, aya siyawezi, nakwenda kabisa, naondoka. Lakini yeye mwenyewe anajilaumu, naondoka naenda wapi? Nimwache mjumbe wa Allah? Basi ikabidi ajikaze kiaina aina. Mtume akamaliza Ali Imran, akafungua surati Nisa aya 100 takriban 176 ndizo alizosoma kwenye rakaa moja kwa kisomo cha taratibu, na aya ya adhabu anajikinga, na aya ya pepo anamuomba Allah mjalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Taratibu, ndugu zangu. Kwa nini? Yale mazoea kuongea na nani? Na Allah. Hebu iulize nafsi yako, wewe ukoje Muislamu? Ukoje hali yako ya kimaisha katika ibada? Wewe mazungumzo yako na Allah ukoje? Huwa unazitafuta hizi fursa? Huwa unaunda hizi fursa unazitafuta Muislamu? Au ukichelewa ni zile sura zetu tu, kul huwallahu, Siku ukisoma Alam Tara hapo umekwenda mbali sana. Ndugu zangu, hii ni katika misiba ambayo tuko nayo. Ndiye maana nabii wa Allah Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam anaulizwa ulizo ni moja, anajibu mwelezo. Wakati mmoja Rasul sallallahu alaihi wasallam anatoka vitani, wakafika sehemu, Rasul akasema tutalala hapa. Akachagua maswahaba wawili, mmoja wa Kiansar, mwingine katika Muhajirin. Wakapanda juu ya mlima kufanya hirasa, wanachunga pale ili makafiri wasiwavamie Waislamu usiku. Wallahi hao watu walikuwa na maisha ya ajabu. Wale maswahaba wawili juu ya mlima wakaambizana, sasa tutachungaje? Eh bana, ili tusivamiwi, maana tukikaa sote macho usingizi utatuzidi. Mmoja wetu alale, mwingine abaki anachunga. Kisha katikati ya usiku yule aliyekuwa anachunga atakuja apumzike na mwingine aendeleze. Wakakubaliana hivyo ndugu zangu, mmoja akapumzika, mwingine akabaki yuko macho. Lakini akaiuliza nafsi yake, nitabaki macho nafanya nini? Nitabaki nazunguka zunguka tu hapa? Nasema hapa, acha niingie ndani ya swala. Yaani walikuwa kila fursa ndugu zangu wakiipata wanaitumia kuongea na Allah tabaraka wa taala. Akafungua swala ndugu zangu, kisomo chao kama mlezi wao, kama mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakokota raka. Kumbe kile Rasul alichofikiria kweli, makafiri nia wanayo, wamejipanga usiku wawavamie Waislamu, lakini walivyotazama kwenye mlima wakaona ishara ya kimvuli, akisema pale pana wako watu kwenye hirasa pale. Wakamtafuta mmoja anajua kulenga mshale kabisa, maana kwa Waarabu hicho kitu ni fani yao kabisa. Jamaa kaja pale akakota mshale, akokota mshale kauachia. Wanatazama waone kama kile kivuli kitaanguka, wanaona amebaki amesimama. Wakaambia siku hizi inaonekana wewe wapi, utaalamu wako tena hakuna, haukupatia. Yule jamaa akasema, wallahi maisha yangu mimi mushrik, maisha mimi sitakosea. Mshale umemgusa, mbona hakuanguka? Na kweli wallahi mshale ulimpiga ubavuni, lakini swahaba akajua huu ni mshale wale Mayahudi, wale washirikina. Lakini mbona mazungumzo yangu sijamaliza? Kisomo chake ndugu zangu, mazungumzo kati yake na Allah hajamaliza. Sema nitaendelea. Yule jamaa akavuta mshale wa pili akauachia ukampiga. Wanatazama waone kama ataanguka, haiwezekani. Wakamwambia hapana, mara ya pili umekosea bwana. Akasema mimi sikoseaji. Mpaka damu ilipoanza kuvuja kwa ndani, yule swahaba kizunguzungu kinaanza kumpata, hakukata swala. Tizama maisha, bali aliteremka kwa mguu wa kushoto akapiga goti, akapiga goti mguu wa kulia, akakaa chini, akamtikisa mwenzake kwenye amelala, kumuonyesha ishara ya kwamba kuna maadui wamejiandaa. Mpaka mwenzake anamlaumu alipomaliza kusali, ndugu yangu unakufa mishale na umeshindwa kuniambia ngaliki mwanzo. Akamwambia, ndugu yangu, wallahi kisomo nilichokuwa fasi nilikuwa nimefikia nilishindwa mimi kukatikiza kisomo. Ndugu zangu Waislamu, tizama maisha yetu sasa sisi leo, hata kukaa na kutulia nyumba ya Allah imekuwa kazi, au sio jamani? Imekuwa kazi wallahi. Yaani mtu anakuja kutizama, anakuja kusali, ametoka kusema filamu au iko anasema anafuatilia mpira, anaacha anafinya pause, sijui mnahitaji huku. Maana pana stop na pause. Yaani pause ni sio stop kwamba umestop, unagusa tu kidogo tu. Kama kwamba anaambia ile filamu bwana wewe sina nakuja muda tu karibu hivi nakuja tu. Yaani nakuja nikusali, salamu alaykum, salamu alaykum, dhikri zinapigwa zile ya sum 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 sum, yuko barabarani tayari ameshaondoka. Yaani hatuna utulivu, hatuna muda, kama kwamba hatuna muda wa kuongea na Allah tabaraka wa taala. Ndiye Mtume Musa ndugu zangu anaulizwa ulizo limoja tu, anajibu majibu mengi. Katika majibu yake, qala hiya asaya, Allah hii ni fimbo yangu. Hakusema atawakkalu alaiha, sio kwamba hii fimbo ndio tegemeo langu. Unajua sisi leo katika maisha yetu, mwenye iko na kiduka chake, yani anafanyaje? Dua zake zote zinaelekea pale pale. Yani wanasema Wafaransa ana concentrate dua zake zote zinazielekeza pale pale, mpaka kama kwamba anajifungia mingine milango. Na hii ni katika matatizo tuko nayo. Allah, ndoka kibanda nimefungua hapa, Nakuomba unibariki, nakuomba unifungulie, nakuomba. Yaani kila akiomba dua anaisegamiza pale pale. Kama impata gari ni hivyo hivyo, akipata sijui ni hivyo hivyo, akipata kila anachokipata, yani dua zake anazibana pale pale, kama kwamba hakuna nyingine njia yenye Allah anaweza akampa riziki bila kupitia katika hiyo nafasi. Na Allah alipozungumzia wacha Mungu akatuonyesha, akatupa ishara ya dua. Najiamini ndugu zangu, ni wachache wenye kuomba dua kama vile hiyo, ni wachache kabisa. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja thumma madha wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Wenye kumcha Allah, Allah huwajalia maokokeo katika shida zao, napokusudieni hapa, na anawapa riski katika njia ambazo walikuwa hawategemei. Ushaka muomba Allah hicho kitu, Allah nakuomba uniruzuku katika njia ambayo sitegemei. Najiamini hapa, na wakiwa watakuwa ni wachache. Mnasemaje, nimekosea? Wachache. Kwa nini tunaambatanisha dua zetu na sababu? Yaani kama kwamba sisi tunategemea sababu badala ya kumtegemea msababishaji anayesababisha sababu zisababike, ambaye ni Allah. Sisi hatukukatazwa kufanya sababu, lakini tumeamrishwa tufanye sababu bila kutegemea sababu. Tunafanya sababu lakini tunamtegemea msababishaji ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo kuomba hiyo dua, Allah na kuomba uniruzuku katika njia ambayo sitegemei. Unajua kwa nini ndugu zangu? Si tumezoea, tuna mithali mithali huko nyumbani, tunasikia watu wanasema hey, eti Mungu amesema. Maana watu wanamuitaga Allah Mungu, wako watu wanamuita hivyo, eti Mungu amesema jisaidie na mimi nitafanyaje? Nitakusaidia. Mungu kasema. Kama sasa ni sura gani hiyo? Au ni sura tunanhi hiyo tu. Sura tunanhi nanhi nan haiwagi hiyo. Ya Mungu kasema ujisaidie, utajisaidia nini Sheikh? Akitaka kukupa Allah anakupa, na akitaka kukunyima anakunyima. Usitegemee sababu. Msikilize Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika dua zake kwenye visimamo vya usiku. Alikuwa akimwomba Allah, dua ni ndefu kidogo, nachukua sehemu ambayo inakubaliana na mazungumzo yangu. Alikuwa anasema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. E Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kile ambacho umechokitoa na hakuna mwenye uwezo wa kutoa kile ulichozuia. Nani anapinga maneno? Hakuna wallahi. Allah akiamua kutoa, wajikusanye ulimwengu mzima utakipata tu, na akiziwia wajikusanye ulimwengu mzima wakusaidie, hupati. Kwa hivyo tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume Musa akasema atawakkau na akusema atawakkal. Maana hii ndio fimbo ndio nategemea katika lugha yetu kwa nyumbani wanasema ngo nuburaro nuburamuko. Lugha ya nyumbani Kirundi. Maana hii fimbo ndio tegemeo langu bwana. Leo unashangaa wallahi, namkuta mtu ameikaa iko anamsifu mke wake. Acha bwana. Kama singekuwa mke wangu hivi ningekuwa aibu yangu ingekuwa barabarani. Mke wangu leo ananisaidia bwana. Yeye ni kila kitu. Unamtazama mke wako ni kila kitu. Sasa wewe umekuwa umebakiza nini? Matatizo ndugu zangu. Kwa hivyo tuwe makini sana. Allah anatufunza kupitia hii aya kuonyesha ya kwamba Mtume Musa hajasegamiza tegemeo lake kwenye sababu, bali anamtegemea nani? Allah tabaraka wa taala. Na wallahi Allah akikupa riziki katika njia ambazo hutegemei, unajimuoneaga kwa macho, unamuona kabisa live. Lakini ukipata kwa sababu ulizozifanya kidogo, unajionaga kwamba na wewe umechangia. Nabiullahi Zakaria alayhi wa ala nabina salatu wasalam kaacha amemfungania Bi Mariam ndani, yeye anakwenda kumtafutia riski, kazunguka nabii, kazunguka zunguka, kakosa. Alivyorudi anafungua mlango, anamkuta Bi Mariam kibinti kidogo, matunda yako mbele yake ya kila aina, mpaka anashangaa, anna laki hadha, wewe mtoto mwanamke, hayo umetoa wapi? Binti anamwambia mzee, tulia, huwa min indillah, hii imetoka kwa nani? Kwa Allah. Mwenye kufanya sababu kakosa, ambaye hakufanya sababu kapata. Mtegemee Allah.
Weka tegemeo lako kwa Allah na zoea kumuomba Allah akupe katika njia ambazo hutegemei. Wallahi, yani mfano siku moja uko unatembea barabarani, kisha tena hapo umetoka nyumbani umepigwa pressure na mama watoto kule. Sasa utaishiaje? Umekalia kalia tu hivi, nenda, mimi sikubali, ukirudi uje na kitu hapa. Maana kuna kina mama wengine shekhe, tia kabisa, anasema Wafaransa pression, yani anakusukuma shekhe mpaka mtu anatoka barabarani, mkutana naye njiani, anatembea katikati ya barabara kabisa, gari ndio zinaenda zinamkwepa zapita pembeni, yani zinafanyaje, zina klaksone ile pampa, zinapiga honi eti hasikii. Mtu yuko barabarani tu, yani anawaza riski itatoka wapi? Wameshinda na njaa, wamelala na njaa. Sasa usiku naingia nyumbani, mke amechachamaa anasubiri, ndio mtu anakwenda watara nasa sukara wama hum bisukara, kalewa bila kunywa shekh. Sasa hapo aone tu gari imesimama mbele yake pap, kisha mtu anakuambia bana, wewe si fulani, unashtuka, ni mimi. Wewe tulisomaga bwana, tusoma wote darasa la 6 mwaka sijui wapi huko. Unamtazama wapi, hauna kumbukumbu. Lakini nakwambia bana, mimi nao nikumbuki tena, ingia mgari bana, gari yenyewe inatisha, anakupeleka mpaka nyumbani. Bana, sasa mko mgari, anakuuliza wewe unajishughulisha, shughuli yako ni ipi? Ah, unasikia haya kumwambia la, mimi nitamwambia kama ni mshona viatu. Ah, basi mwambie bana, mimi niko tu hivyo hivyo tu, yani najitahidi sana. Unashindwa kusema she. Anafika nyumbani anamuita mama watoto, bana, ndio ile rafiki yangu nilikuelezeaga, ndio huyu tumekutana naye njiani bana. Sasa nakwambia rafiki yangu, wewe shughuli yako ndio unajitoa basi, mimi kazi ya kushona shona viatu pale jirani ya msikiti pale. La, jamaa naona rafiki yangu amepigika kweli maskini. Sasa nikusaidie nini? Unaona nikupe hela kiwango, nikupe ngapi ili uanze mtaji? Mtu anainama, mimi naona yani ningepata 50,000 ingetosha. Hey, wewe bana 50,000. Yaani fikra yake zinakwenda na mtaji wake wa kushona viatu. Maka tanua zile dongi za uzi na zile sindano. Anaona 50,000 yake imetosha, ndio rafiki anakutizama, anaona mwenzangu wapi yuko mbali. Anaingia ndani, anachukuliwa milioni 50, anakuletea, anambia bana, nenda kaanzishe mtaji. Wallahi unarudi nyumbani unajimuonea Allah macho kwa macho. Anasema mlugha yetu ya Kirundi, amaso muyandi, macho kwa macho namuona kabisa. Hakuna kwamba eti ulifanya sababu ya kwenda hivi, umetoka tu, Allah anakufungulia. Kwa hivyo ndugu zangu, tumtegemee Allah wala usitegemei sababu. Kisha katika dua za Mtume Musa, katika majibu ya Mtume Musa baada ya kusema qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, jibu lake la mwisho akasema walia fiha maaribu ukhra, kisha Allah, hii fimbo yangu ina manufaa mengi sana. Yani Mtume Musa amejumuisha mazuri yote ya ile fimbo, kazi zote za ile fimbo kazikusanya, akasema katika neno limoja na faida nyingi tu. Sikiliza aya kufuata. Allah akamwambiaje? Wallahi Qur'ani ndugu zangu ina utamu wake. Wallahi Qur'ani ina ladha. Mtume Musa anamwambia Allah, walia fiha maaribu ukhra, kwamba hii fimbo yangu ina faida nyingi. Baada ya kulisema hilo neno kwamba hii fimbo ina faida nyingi sana, Allah akafa anatoa amri gani? Qala alqiha ya Musa. Hapo ndio naelewa Qur'ani. Allahu akbar, ina asrar. Allah anamwambia Mtume Musa, so umesema kwamba hiyo fimbo yako ina faida nyingi, basi itupe. Yaani ndio ina faida nyingi. Allah anakuambia hiyo hiyo yenye faida fanyaje? Tupa. Wewe unasemaje? Kile ambacho wewe unaona kina faida, Allah anakuambia tupa chini. Yaani ni mfano wa Muislamu amepigika, kazi hana, rafiki yake mmoja akampeleka benki huko, wakafanya fanya mipango huko, akakopeshwa mkopo wa riba milioni 50. Sasa anatoka kwenye benki huko kuja njiani na furahi kwa anapangilia mipangilio, anakutana na shekhe njiani.
Mzee wangu, mbona una furaha sana? Ah, Sheikh, nitakosa kufurahi. Alhamdulillah bwana. Yaani hivi nataka kuanza shughuli bwana. Nataka kuanza nitaharak na mimi sasa. Kwani kuna nini? Sinatokea benki. Nimepewa mkopo bwana milioni 50. Alafu utalipaje? Ah, nitalipa kwa riba. Sheikh anashtuka. Nikamwambia ah, subhanallah. Kwani mzee hujui kwamba riba ni haramu? Rudisha. Fanyaje? Rudisha. Uko tayari? Uko tayari? Sasa mzee anashtuka. Sasa Sheikh, nikirudisha halafu iweje? Matumizi nyumbani, nyumba ya kupanga, karo ya watoto, mke wangu mjamzito. Sheikh anakwambia rudisha. Ndio Allah anamwambia Mtume Musa, alqiha, hicho chenye manufaa tupa chini. Katika maisha ndugu zangu, kuna wakati inakuja amri ya Allah tabaraka wa taala ya kutisha. Ukiitazama uinje wake unaona ni kifo, lakini undani wake ndiyo nusra. Na wallahi kila siku amri ya Allah, usitazami uinje wala usifikirii madhara, mtazame nani kaamrisha. Maana Allah akikupa amri ni kwa maslahi yako wewe mwenyewe, hana faida yoyote Allah. Na ndiyo maana hiyo amri akaambiwa Musa haikuanza leo. Aliambiwa kwa mama yake na Mtume Musa yuko mjamzito. Wakati ana ujauzito wa Mtume Musa, ndio mwaka Firauni amepanga akizaliwa mtoto mwanaume kutoka katika Bani Israila anachinjwa. Mama yake na Musa ana ujauzito, alivyojifungua, maana Firauni alikuwa aliwekesha walinzi wakina mama wenye kufuatilia ile mimba mpaka wanamzalisha, alafu wako chinja chinja, majeshi wako nje wanasubiri, wakipewa tu ripoti ni mtoto mwanaume, wanaingia wanachinja. Mama yake na Mtume Musa alivyojifungua, kajifungua mtoto mwanaume, huzuni ikafunika uso wake, wasiwasi ukajaa ndani ya moyo, anajua mwanangu anauliwa. Lakini wale wadada walivyomtazama, kuna zawadi Allah alimzawadia Mtume Musa, bado angaliki mdogo. Allah akasemaje? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Musa, Allah anamkumbusha, bado angaliki mdogo, nilikuzawadia mapenzi, kila aliyekutizama alilazimika kukupenda. Yani wale wadada walivyotuma ule mtoto wenyewe wakaambizana, ni mithli hadha la yuqtal wallah, mtoto kama vile huyu hawezi kuuliwa. Mpaka akasema tafanyaje? Mbona huku sauti mtoto amelia, sauti imesikika mpaka nje. Wakatoka nje wakaambia wale majeshi wana ametoka toka mauchafu na nini, wala hakuna chochote. Mlinzi mmoja akamwambia, mbona mimi nimesikia sauti? Akamwambia, kwani si hatuaminiani bwana? Uwani pana watoto wengi, sio huyo huyo tulikuwa tunasubiri hapa. Wale majeshi wakaondoka, lakini mmoja wao akaondoka yuko na dukuduku, akasema hapana, hapa kuna mtoto. Akawa mara kwa mara anapita pita pale na anasikia mpaka akahakikisha humu ndani pana mtoto aliyezaliwa. Ndiye Allah Jalla Jalaluhu akamwambia mama yake na Musa, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk waja'iluhu minal mursalin. Allah anamwambia mamake na Musa, wa auhaina ila Musa ila ummi Musa an ardi'ihi, tukampa ilhamu mamake na Musa kwamba wewe endelea kumnyonyesha mwanao. Fa idha khifti alayhi, sikiliza hapa, ukiokopa kwamba majeshi wanaweza wakamshika watamuua, afanyaje? Fa alqihi fil yammi, nenda kamtupe ndani ya maji. Suala langu, kumtupa mtoto ndani ya maji ni kumuokoa au ni kumuua? Sijasikia. Kumuua. Sasa Allah anamwambia mama yake na Musa, kama una hofu ya kwamba hao majeshi watamshika mwanao wamchinje ili anusurike, mtupe ndani ya maji.
Tena mama ye mwenyewe kwa mikono yake afanyeje? Amtupe. Hiyo ni amri ya Allah, zile amri nzito ndio hizi. Sheikh anakuambia rudisha hela wapi? Benki. Hey, unatoa macho sasa Sheikh, afu itakuwaje? Rudisha. Allah anamwambia yake na Musa, fa alqihi fil yammi, lakini anampa guarantee, wala takhafi wala tahzani, usiogopi wala usihuzunike. Na kuokopa ni chenye kitatokea huko mbele, na huzuni ni chenye kilichopita huko unakihuzunikia. Sasa wewe usiogopi wala usihuzunike. Kisha Allah akampa ahadi, inna raduhu ilaiki, mimi huyo mtoto nitamrudisha mikononi mwako, wajailuhu minal mursalin, na nitamjalia miongoni mwa mitume. Mama yake na Musa kwa alikuwa ni mja mwenye kumjua Allah, hakutizama mazingira kwamba ni mtoto mdogo halafu kutupwa ndani ya maji ni kifo. Alitazama ukubwa wa Allah. Ndio sisi tunakosa ndugu zangu. Kamchukua mtoto ndani ya kijisanduku katupa ndani ya nini? Ndani ya maji. Matokeo, aliokotwa na Firaun, kapelekwa mpaka nyumbani kwa Firaun. Mtoto usiku mzima hakulala, analia. Firauni anabembeleza, yeye mwenyewe ndo anakuwa anazunguka anabembeleza mtoto, mtoto halali. Firauni ndo anabembeleza. Allah we. Firauni wewe ndio utabembeleza mtoto usiku mzima. Ndo akaingia kibinti kidogo anaitwa Miriam, dada yake na Musa mkubwa wake. Akamwambia, mimi namjua kuna mwanamama ambaye anapendwa na watoto wote. Mimi nina imani mkimuita akimnyonyesha mtoto atakubali, maana amekataa maziwa, kila mwanamke amekataa. Firauni akamwambia majeshi, mshindikizeni mtoto huyo, mama anamuhitaji hapa sasa hivi. Mama yake na Musa akaletwa pale. Alivyomshika mtoto, Mtume Musa akakokota maziwa, Firauni cheko ikamwambia, mashallah, hapo sawa kabisa. We binti, kweli mama kweli anapendwa na watoto wote. Sasa akaambiwa mama yake na Musa, tazama matokeo kila siku ya kutii amri ya Allah. Akamwambia, wewe utaishi hapa hapa kwa mfalme, maana huyu mtoto hivi anaitwa ni mwana mfalme. Mama yake na Musa akamwambia, hapana, mimi na watoto wengine na mume wangu nyumbani, hakuna gisi nitaacha nyumbani je hapa. Kama hutaki niende naye nyumbani, bakia na mwanao. Inaona kana huyu mtoto tabakia naye hapa. Akamwambia mama, basi wewe nenda naye, lakini ile nyumba yenyewe unaishi itabidi ibomolewe, ujenge nyumba mpya. Maana ni mtoto wa nani huyu? Kwa mfalme. Itabidi nyumba mpya, alafu vitu vyote viko ndani toeni, toa msaada, taweka vitu vipya, chakula takuwa kinatoka huku na mshahara mamilioni, kwa kuheshimisha amri ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ondoa uoga kunako amri ya Allah. Usiwaze ya kwamba imekuja ni amri nzito kwamba unaangamia. Ni shaitani ndio anakutia wasiwasi. Ng'ang'ania kwenye kutekeleza amri ya Allah, matokeo ni mazuri tu. Narudi kwenye suratu Taha. Allah anamwambia aje Mtume Musa? Qala alqiha ya Musa. Hiyo hiyo fimbo yenye manufaa, Musa fanyaje? Tupa, ubaki mikono mitupu. Umetupa fimbo, unabaki na Allah, usiogopi. Usiogopi. Tajiri anakuita anakuambia, bwana, tangia leo sasa kazi imebadilika. Wewe utachukua hii gari hapa kubwa, kazi yako ni kupeleka pombe, unasambaza Mwanza nzima. Unaambia mzee, mimi ni Muislamu, hiyo Uislamu sina mimi ni kazi. Wewe unasemaje hapo? Tena mshahara naongeza hivi sasa, kwa utakuwa unapokea ni dola 650 kwa mwezi. Hizo ni za mwanzo, afu nitaongeza zingine. Unazivunja mashilingi. Sasa hapo itiro inahangaika kweli? Inahangaishwa na nini Uislamu? Wenye kumjua Allah wanasemaga hivi, kazi ndiyo inasimama lakini riski inaendelea. Ongo kweli? Ni kweli kazi imesimama, lakini riski haisimami, inaendelea. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mtegemee Allah. Qala alqiha ya Musa. Mtume Musa sana atemele fimbo yake. Sasa nikishatupa kondoo na nini itakuwaje? Lakini anamjua yule anayetoa hiyo amri. Akasemaje? Wanatuambiaje? Faalqaha. Mtume Musa akafanyaje?
Akaitupa ile fimbo, kabaki mikono mitupu. Katika maisha sio kwamba umeangamia. Watu mjini wanasema yule bwana akajifanya imani kali, wallahi alikuwa amepata kazi nzuri, nasikia mshahara wa dola 2500, eti ameacha kazi, oh sijui juu eti kwa juu pana pombe na nani, kwani basi anakunywa, wewe ni kupeleka tu. Yani Waislamu wenzako ndio wanakufuata, basi wewe unakunywa, wewe wapelekee wao na dhambi yao, lakini wewe uko salama. Salama aje shekhe? Na yeye anasaidia. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah amekataza kusaidizana katika madhambi na maasi. Sasa wewe unaacha, wallahi haujabaki mikono mitupu, umebaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku anasema wanazuoni katika uwanja wa iman, ukiona katika matatizo yako ndio umefikia fasi kwenye unaona tena huoni njia, basi jua kwamba hapo ndio njia inataka kupatikana, maana umekosa msaada, misaada ya viumbe yote imefungwa, basi hapo unabakia ni msaada wa Muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Musa akachukua ile fimbo, faalqaha, akaitupa. Sikiliza Allah anatuambiaje? Fa idha hiya hayatun tas'a, tahamaki ile fimbo ambayo ilikuwa ni maslahi kwa Musa, ni faida kubwa, tahamaki imegeuka nyoka, joka kabambi, tena tasa yenye kutembea. Mtume Musa anakimbia. Sasa tunamuuliza, wewe tuambie kwamba ndio fimbo ya maslahi, unakimbia nini? Subaki. Kumbe ndugu zangu, wewe unaweza ukatazama kitu kwa macho yako ya ubinadamu ukaona ndio kheri hapa, lakini ndani yake mna nini? Mna shari. Ndio maana Allah anatuambia wallahu ya'lam kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana vita, lakini ni jambo linakuchukizeni, hamlifurahii. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, lakini kuna wakati mkachukia jambo kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, na wakati mwingine mkapenda jambo kumbe kwenu ni shari. Mwisho Allah akatupa jibu akasema, kwa nini? Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, kwa kuwa Allah yeye ndiye anajua, nyinyi hamjui. Wewe unaona tu umepata kazi, kumbe mwenyewe kazi ndio kifo chako. Naam. Dada mmoja kwenye uwanja wa ndege amefika pale, kachelewa dakika chache, anafika tu mlango wa ndege unafungwa. Imetokea Misri hizo habari. Anafika pale kwenye uwanja wa ndege akapiga kelele, naenda kwenye mkutano mkubwa huko, yani kama sikwenda mambo yataharibika. Wakamwambia dada umechelewa, hata mnanionea kwa jumi sio Muislamu na nini. Ndege kaondoka. Baada ya dakika 10 habari inakuja kwamba ile ndege imeanguka baharini, bado angaliki pale pale uwanjani. Ehe, mnasemaje? Huyu atasemaje? Bora ningeenda au bora hivi nimebaki? Jamani. Hakusema neno lolote. Kwenye lugha yetu ngwachia soboka. Yaani alijibarizi taratibu. Sio alhamdulillah, walijua nikatalie. Wallahu ya'lam, Allah ndiye anajua, wa antum la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui. Sasa wewe ukiona kuna jambo unataka limekataa, usivunjiki moyo. Kama Allah ndo kaliziwia, wala hakuna cha habari ya mkono wa mtu au sijui ni nini, ni Allah. Na akiziwia jambo hamna heri kwako. Amekunusuru mengi sana, kwa kuwa yeye ndiye anajua mustakbali wako utakuwaje. Ridhika na ile mipango ya Allah. Ona sasa Mtume Musa akasema kwamba ni fimbo yenye faida, kaitupa imegeuka ni nyoka, anataka kukimbia. Allah akamwambia hapana, unakimbia nini tena Musa? Khudhaha, sema Musa hapo, khudhaha, chukua, shika hiyo fimbo. Mwe mnasemaje hiyo sheria hiyo? Shika hiyo fimbo. Ya Rabbi, amri za Allah ndugu zangu, kuna wakati zinakuja katika sura ya kutisha. Mnakumbuka Nabiullahi Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam, anamwambia kijana wake kwamba mimi nimeona usingizini, nimeoteshwa mwanangu, Inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, nimeoteshwa usingizini kwamba nakuchinja, unasemaje? Inabidi tutekeleze amri ya Allah. Mtoto wa pekee amempata katika uzee kwa dua nyingi zenye kushindikizwa na machozi. Mtoto anafikisha miaka 12, 13, amri inakuja mchinje, tena we mwenyewe kwa mkono wako. Haya ndo maisha. Naam. Lakini Mtume Ibrahim alivyofunga roho kutekeleza amri ya Allah, kisu akikuchinja, matokeo wafadainahu bidhibhin adhim, tukamtolea fidia. Allah ndo anamtolea fidia Ismail ya kumletea kichinjwa adhim kutoka ndani ya pepo, ndio kondoo ambaye hana baba wala hana mama duniani, yupo hiyo, lakini alipatikana kwa ajili ya kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Mtume Musa anaambiwa sakhudha wala takhaf, ichukue. Ulisema ndio ina manufaa, shika. Lakini Allah kwa huruma yake anambia usiogope. Nyoka mzee, unaona kobra mbele yako hivi, kisha unaambiwa shika. Sasa Allah naona shika hiyo hiyo, wala takhafu, usiogopi. Kwa nini usiogope? Sanuiduha, ndani ya Qur'an hapo, sirataha alula. We shika tu, ukishika tu tutairudisha katika ile sura yake ya mwanzo. Pambana na matatizo. Naam, usimsahau Allah, usimwachi Allah. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atageuza mazito aliyokukabili kuwa ni nini? Mepesi, mepesi. Khudha wala takhaf, ichukue wala usiogopi. Na Musa anaitazama, ni binadamu, natizama nyoka hiyo, ana mimi shikaje tena? Allah anaambia wala takhaf, usiogope, shika. Basi ulisema kwamba ni faida, shika, wewe usiogope. Naam. Ni wangapi ndugu zangu, mtu katika dua zake, Allahumma, sisi tunaita hiasi, mimi mnaita haisi, ale kagari ndo haisi. Katika dua zake Allahumma haisi, Allahumma haisi, Allahumma, Allahumma. Allah nakutizama wewe, wewe haya chukua, unaipata shekhe. Ndio unaona mtu na msikitini tena haonekani, kila mkutano basi utaweza bwana, siku hizi shughuli bwana, yani saa 10 nimeshakuwa barabarani. Yani yeye eti anakimbizana na riski. Sasa jamani, wewe unakimbizana na riski, unajua nani anayeitoa? Wewe umemwacha mtoa riski kumuitika alfajiri, eti unakimbia barabarani kutafuta riski yake yeye. Wewe unasikia umepangaje hiyo hesabu? Umeipangaje? Uko barabarani eti unatafuta riski kweli? Lakini ile ile gari ambayo kaipata kwake, badala ya kumwea kheri imemwea shari. Ni wangapi leo katika vijana akipata kijigari kizuri, kazi yake wanatumia lugha ya nyumbani huko eti ni ya kuvusha mabinti, sijui lugha mnatumia huko, anavusha yani ile ile kupeleka tu, anachukua mabinti anapeleka chumbani kwake, anafanya naye afanya, anakuja kwa hivyo basi. Yani ilikuwa ni neema kwake imegeuka. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume Musa anaambiwa sasa, unaona kile ulichosema kwamba ni nini, ni kheri, kina manufaa, umeshaona. Nikiamua mimi muweza wa kila jambo, pale kwenye unaona ni kifo, mimi nitageuza. Lakini sasa Musa shika, sanuiduha sirataha alula, wewe shika, mimi nitaigeuza. Ndipo Mtume Musa, ndugu zangu, katia mkono ndani ya nguo, kaelekeza uso pembeni, na anakwenda polepole, ya Allah, ya Allah, atizami akabana, ndio anataka ameshika fimbo. Bwana, Kumbe ndio imenisumbua. Sanuiduha sirataha alula. We shika tu Musa, mimi nitairudisha katika ile hali yake ya mwanzo. Mwanzoni hapo Musa aliitazama ile fimbo, alivyoulizwa una nini mkononi, akajibu kwamba ana nini? Ana fimbo. Lakini tayari machoni pa Allah ilikuwa sio fimbo tena, ni nini? Ni nyoka. Allah alipomwambia tupa chini, alivyotupa chini Mtume Musa akaona nyoka, lakini machoni pa Allah ni nini? Ni fimbo. Ndiye anamwambia shika, na kweli alivyoshika ikatokea kuwa ni fimbo. Kwa hivyo fasi kwenye wewe unaona kwamba ni kifo, kwa Allah ndo nusra iko hapo hapo. Nafasi kwenye wewe unaona ni nusra, Allah anaweza akaweka hemo kifo. Kwa hivyo ndugu zangu, tafsiri ya Qur'ani ni kisomo kina utamu wake kabisa, kina utamu wake. Lakini hii fimbo, tunarudi kule mwanzo, Allah alimuuliza nabii wake Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi mwako una nini? Mtume Musa akasema nina fimbo. Allah akamuuliza na anajua. Ndio akatwambia wanawazuoni katika historia ya hii fimbo kuna sehemu takriban 5 hii fimbo ilitumika. Sehemu ya kwanza ilitumika hii fimbo ni pale Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam, mwanzo kabisa anatoka nyumbani kwa Shuaib anarudi Misri, akaona ishara ya moto, kumbe ni nuru. Alipofika pale Allah akamwambia una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Allah akamwambia itupe chini, kageuka nini? Kuwa ni nyoka. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili hii fimbo ni wakati Mtume Musa anaingia nyumbani kwa Firaun akishindikizwa na ndugu yake Harun alaihima wa ala nabiyina salatu wasalam. Wanafika mbele ya Mtume Musa ya Firaun. Firaun akamtizama Musa. Unajua mtoto uliyemlea hata akikua kuna ishara fulani. Wewe si Musa? Akasema yeye. Leo ndo umeshakuwa mtume? Leo umekuwa mtume unakuja kunitolea mimi mawaidha. Mimi nakumbuka kwa nyumbani kuna mzee wangu mmoja, Allah nisamee na msamee. Aliniambia, wewe Abdul-Jabbar, kama hivyo wewe unaweza kanipa mimi aya gani? Mimi sikuelewa ni kwa nini. Akanionyesha kidole hivi. Ana alama kidogo ya kovu. Na unaona ile kovu? Sema inaiona. Siku mama yako anaenda hospitali kwenda kukuzaa wewe, nilijibanaga kwenye mlango sana, funga mlango wa gari nikajiumiza hapa. Yaani wewe uko unaenda kuzaliwa, mimi nishakuwa mtu mzima nikajiumiza kwa ajili yako. Eti leo uje unipe aya wala hadithi. Yaani hiyo ndo hoja, mimi siwezi nikampa aya wala hadithi. Lakini nikamuuliza mzee wangu, unaendaga hospitali? Sema ndiyo. Pana budada budogo budogo pale, miaka midogo midogo, wanavaa kofia za aina aina hivi. Wanakulazimishaga vua nguo na unavua, uongo kweli? Hospitali. Tunawaita sisi wa infirmiere, sijui mnawahitaji. Kama ndo wanasa, sijui wanani wale. Wale wadada wadogo wadogo wale. Wanese tu. Haya. Anakuambia Sheikh, vua nguo, unayumba yumba una nini? Vua mzee. Na mwisho unafanyaje? Unavua Sheikh. Halafu sio kwamba nakubembeza na kudunga sindano moja, hapana mchezo. Sasa mimi nikamwambia mzee, mimi msikitini sikwambii uvue nguo wala sikwambii wala hakuna sindano, ni maneno tu. Aje kule unavua na unadungwa sindano. Mimi ndio naambia siwezi nikatoa aya wala hadithi. Kwa hivyo Firauni alivyomuona Musa akamtazama, akamwambia alam nurabbika fina walida, we kijana wewe tulikulea hapo ungali mdogo. Na hiyo sifa tumekatazwa ndugu zangu, ni sifa ya Allah pekee. Sifa ya kujigamba kwa mazuri uliyomfanyia mtu tumekatazwa. Hata mzazi kwa mtoto, nimekusomesha mimi, kama ingekuwa sio mimi wewe hela ya shule sijui nini, yalikuwa ni majukumu yako, ni majukumu uliyofanya. Hauna haki ya kujigamba. Mwenye haki ya kujigamba kwa mazuri aliyowafanyia viumbe wake ni Allah pekee. Firauni anamwambia Musa, si nikulea ungaliki mdogo, leo unakuja tu unaambia kwa mtume, sasa nitakuamini aje? Na Musa kainama, awala ujituka bishai'in mubin, hata nikukuletea jambo liko wazi, dalili ya kuonyesha kama nimetumwa na Allah, hautoamini. Akamwambia leta hiyo habari yako. Mtume Musa akachukua ile fimbo akaitupa chini, kageuka nyoka. Firauni alikimbia. Mara ngapi hiyo?
Mara ya pili. Mara ya tatu, baada ya hilo tokeo, Firauni akasema inaonekana kijana ni ashakuwa mchawi. Fajamaa sahara, kwa hivyo walikusanywa wachawi wa Misri nzima. Kisha akawaambia mwende mnachujana nyinyi kwa nyinyi kutokana na ufundi wenu, mpaka wabaki wale wazee ambao meno kinywani tena hakuna kwa ajili ya urozi, na nywele kichwani hakuna, wabaki hao wazee. Wakajichuja, wakabaki wazee sita, wazee saba. Wanatazamana, wanaambia hapa hapa hakuna ujanja, hakuna ujanja. Walivyokutana uwanjani, ndugu zangu, wakatupa fimbo zao chini na makamba, uwanja mzima ukajaa nyoka. Na jambo la kutisha uwanjani, uwanja umefurika, lakini wala ahadun yuayidu Musa, wala hakuna hata mtu mmoja alikuwa anamuunga Musa mkono. Uwanja mzima wote wanashabikia Firaun. Hata wachawi wenyewe wasema qal bi'izzati Firaun inna lanahnu alghalibun, kwa jina la Firaun na nguvu zake tutashinda. Uwanja mzima ukajaa nyoka. Allah akamwambia je Mtume Musa, wa alqi ma fi yaminik, lugha Qur'ani, tupa hicho ambacho uko nacho mkononi. Unasikia lugha ya kujiamini, alqi ma fi yaminika, tupa. Kwa kuwa Mtume Musa alikuwa ashaiona mara ngapi, akajua hapa kuna kazi hapa. Fa alqaha, fimbo ikatupwa chini, shekh, ilitoka nyoka ambayo haijapatikana na sitegemei kama itapatikana, labda makaburini. Allah tunamwomba tuhifadhi na tumsuru. Fumba fumbua, nyoka zote kwenye uwanja ilikuwa ishazimeza zote, uwanja mzima. Wale wachawi, Allah akatuambiaje? Wa ulqiya saharatu sajidin, wachawi waliporomoka wote chini wakasujudu. Katika haya Allah akasemaje? Wakakiri, amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Mola wa ulimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa nabii wa Allah Musa pamoja na Harun. Firauni ghadhabu ikamchukua, aje mtawaamini hawa vijana? Kabla an adhana lakum, sijakupeni ruhusa mimi kuamini. Yani hata watu kuamini mpaka tupewe ruhusa. Aje akawaahidi ya kwamba kama hamkurudi kwenye imani mtawaueni kifo kibaya cha kuwa katakata. Wakamwambia la dhair, hakuna shaka wala hatuna uoga wala hatuna wasiwasi, fanya unachokitaka. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, kwa kuwa unalo hukumu lote, hukumu yote utakayoichukua itaishia hapa duniani tu. Aliwaua wale wachawi wote, lakini wana maajabu ndugu zangu, wallahi. Wachawi waliingia uwanjani, wana sifa mbili tuchukue tu. Sifa ya kwanza ni wazima, sifa ya pili ni wachawi. Alafu wakati wa kutolewa kwenye uwanja wakatolewa ni maiti, lakini mashahidi. Wewe mnasemaje? Wameingia ni wazima wachawi, lakini dakika tu wanatolewa ni maiti, lakini mashahidi. Mwisho ndugu zangu, ni kitu cha hatari sana. Usimkatii tamaa ndugu yako. Ule ni mtu wa motoni. Umejuaje? Umejuaje wewe? Yanaweza akakugeukia wewe na yeye yakamuongokea. Allah tunamwomba atupe mwisho mwema. Hiyo ni mara ya tatu ile fimbo inatumika. Mara ya nne, wakati Mtume Musa amekimbizwa na Firaun, anakwenda sasa, wakafika sehemu wakaamua kupita njia ya bahari, lakini wanapita njia ya bahari hawaelewi watafanya nini. Wakakuta bahari hiyo siku imechafuka, dharuba kali, mawimbi makali. Alafu wanatazama nyuma, wanamwona Firaun anatoka. Bani Israila mikono kwenye kichwa, inna la mudrakun, Musa tumeshikwa. Lakini jibu la Musa akamwambiaje? Qala kalla, akamwambia hapana, inna ma'iya rabbi sayahdini, na Mola wangu hapa ataniongoza. Na walifanyaje ndugu zangu?
Alipiga tu fimbo, bahari ikaacha njia, wakafanyaje? Wakapita. Mara ngapi hiyo? Mara ya nne. Na mara ya tano ambayo ni mara ya mwisho, wako jangwani, maana Bani Israila baada ya kuvuka ile bahari walitembea. Baada ya kuvuka bahari wakafika sehemu wakutana pako watu wanaabudu sanamu. Bani Israeli akamwambia Musa, tunataka na sisi tufanyie Mungu kama hawa wenzetu wanamuona Mungu wao. Ili Mtume Musa akawashangaa, we mmemsahau Allah amekupasulieni bahari juzi juzi tu. Kwa hivyo Allah alighadhibika, walizunguka jangwani miaka 40, yatihuna fil ardi, wanatangatanga ardhini. Kwa nini Allah alifanya hivyo? Alitaka ile generation ya maasi yote iishie njiani, na kweli wote walienda wanafia njiani. Yaani wanatoka hapa Mwanza wanakwenda Bukoba, wanavuka hapa bahari hapa na nini. Usiku ukiingia, wanasema acha tupumzike hapa, taendelea kesho. Wakiamka asubuhi wako Mwanza, wanaanza tena safari vipi? Miaka 40 wako wanatangatanga hivi. Lakini jangwani, ndugu zangu, hakuna maji. Ndio akamuelekea Mtume Musa, tutakufa na kiu sasa. Allah anasemaje? Wa idh istasqa Musa liqaumihi, Mtume Musa kapiga kelele kwa Allah, Mola wangu, kiu kinataka kuwaua watu, tafanya nini mimi? Allah alimwambia ache, faqulna drib bi'asaka alhajar, tukamwambia wewe Musa, piga hiyo hiyo fimbo yako kwenye jiwe. Wanaita Wafaransa ilikuwa ni robinet portatif, ni bomba ambalo mnatembea nalo. Yaani jiwe lilipigwa fimbo, pap, maji yakatoka. Bani Israeli ni wagararizi sana. Wakaambia Mtume Musa, aje, sisi tuko kabila 12, wanatupa bomba limoja, halitupasi mshindani, si maji. Ambia hayo ni maji, lakini hatuwezi kuchangia. Allah akamwambia wewe piga tu. Ndio akatoka mabomba 12 kwa idadi ya kabila za Bani Israeli. Wakasema hapo sawa. Ndio wakaanza kuchukua maji, kila kabila nafasi yao. Sasa wanatumia, ikifika saa ya kuondoka wanatazamana, ambia sasa Mtume Musa, kule kwa tunaenda hakuna maji, tufanyeje? Mtume Musa anambia bebeni hili jiwe hili, tunakwenda nalo hili. Wakifika mbele linapigwa tu fimbo, maji yanafanyaje? Yanatoka. Tazama hizo takrima zenye Allah aliwapa Bani Israila, lakini yote hayo waliyapokea katika kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Hizo ilikuwa ni njia tano ambazo hii fimbo ilitumika. Ndiye maana mwanzo Allah alimuuliza Mtume Musa, una nini mkononi? Itazame vizuri hiyo fimbo, unasema kwamba ni fimbo, itakuwa na historia ndefu, isije kafikie fasi ukawa na wasiwasi, au sio yenyewe au ni nyingine, ni hiyo hiyo, lakini kwa uwezo wake Allah itafanya kazi nyingi. Ndugu zangu Waislamu, nitapenda nisimamie hapa. Ni hayo machache tu ambayo nimependa nijikumbushe na kukumbusheni nanyi kupitia tafsiri ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.